Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena bwana, ni siku nyingine tumekutana katika channel ya Tiba Facts, na malengo makubwa ni kufundishana katika nyanja za elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya tiba. Sasa leo bwana, tutakwenda kuangalia maajabu ya zile herufi za abjadi. Tumekwisha angalia takribani herufi kadhaa wa kadha huko nyuma, lakini tukaangalia sifa zake mbalimbali katika kutibu maradhi, kuondosha shida mbalimbali, kuvuta riziki, kuheshimishwa na mambo mengine kadha wa kadha. Na herufi zenyewe ni zile za alif, B, T mpaka Y. Sasa herufi hizi zina maajabu mengi sana. Kwa wale waliosoma kitabu na wanaozifahamu hizo herufi, japo wengine huwa wanafichwa kujua kwamba hizi herufi zinafanyaje kazi, lakini sisi tumejaribu kuzielezea zinavyofanya kazi kulingana na yale ambayo wamefundisha wanazuoni kuna swala za kuzitumia. Kikweli herufi hizi zina maajabu mengi sana. Sasa leo bwana, tutakwenda kuangalia ile herufi ya re. Herufi ya re. Re katika mpangilio wa alfabeti za Kiarabu ni herufi ya 10. Herufi re ni herufi ya 10. Yaani ukianza na alifu, b, t, th, jim, he, khe, dari, dhari, re, ze. Sasa ile re ni herufi ya 10 katika alfabeti zile za abjadi. Lakini herufi hii ina uzito au thamani ya 200. Katika zile herufi zote, hii thamani yake au uzito wake ni 200. Na ina kazi nyingi sana, lakini leo tutakupa faida chache kuna swala la herufi hii ambazo ni za msingi mno. Na moja kati ya kazi za herufi hii ni pamoja na kumfanya mtu apandishwe cheo kazini au kupata ufaulu au utukufu katika jamii. Kwa mfano ni mgombea, unagombea cheo fulani, unataka upite, basi kuna namna ya kufanya kupitia herufi hii ya re ukaweza kupata cheo unachokihitaji, iwe ni ubalozi, ujumbe wa nyumba kumi, wenyekiti wa kitongoji, wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa mtaa, iwe ni udiwani, ubunge au zaidi ya hapo. Ni vile tutakavyoweza kutekeleza jambo hili na mambo yanakaa vizuri. Sasa herufi hii ya re kama nilivyosema ni herufi ya 10 katika mpangilio wa alfabeti za abjadi. Kwa mfano, mwenye kuiandika hii herufi ya re katika siku ya Ijumaa kabla ya jua kuchomoza au katika utawala wa Zuhurati. Kwa wale ambao hawajasoma elimu ya utawala, nimeiandika katika kitabu cha abjadi hichi hichi, lakini pia nimeiandika katika kitabu cha Barati kwa ufafanuzi wa kina zaidi. Herufi ya masaa, yani elimu ya masaa, yani ujue saa ngapi, mtawala gani anaingia na anafanya kazi gani. Soma katika kitabu cha Barati namba 1, nimefafanua masaa 24. Lakini katika kitabu cha Abjadi pia nimefafanua kwa masaa 12 tu ya mchana. Kwa hiyo kuna zile tawala za kina Shamsi, Kamari, Utwaldi, Mushtara, Zohali, Zuhurati, Mirikhi. Sasa unatakiwa uandike siku ya Ijumaa kabla ya jua kuchomoza mara 21 katika karatasi, kisha uisomee maneno haya yafuatayo, au kama sio siku ya Ijumaa basi utafute utawala wa Zuhurati siku yoyote uliopo, utafute utawala wa Zuhurati unaingia saa ngapi, basi usomee. Baada ya kuandika mara 21 hiyo re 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 mpaka mara 21 katika utawala huo, alafu unaisomea ya Rahmani ya Daima, ya Rahmani ya Daima, ya Rahmani ya Daima kwa idadi ya mara 210. Hiyo karatasi hiyo uisomee. Sasa kwenye kusoma hapa, unajua kuna watu wanachanganya hivi vitu. Mtu ameambiwa bwana iandike mara kadhaa, isomee maneno haya. Yeye anaenda tu kuandika tu, hana uzu, hana mpangilio. Kuwa na nidhamu. Pata uzu vizuri ule wa swala, elekea kibla, anza kuandika. Ukishaandika ndo anza kuisomea maneno haya, ya Rahmani ya Daima, ya Rahmani ya Daima, ya Rahmani ya Daima, kwa idadi ya mara 210. Kisha karatasi hiyo ukaifanya kama azma yako. Yaani azma ni kile kitu ambacho umekiandika kitu fulani, alafu ukakikunja, ukakiweka katika wallet au katika pouch au katika mfuko, ukatembea nacho. Hiyo tunasema ni kama azma. Inaweza ikatumika kama kinga au kukuepusha na majanga fulani fulani. Sasa ukiikunja, iweke katika wallet au katika pochi yako au katika mfuko wako wa shati au wa suruali. Ukiona unatembea nayo karatasi, kwa hakika kama ni mtu wa kazini, labda zile kazi za kuajiriwa na nini, basi unatakiwa upande cheo, yani kwa nafasi utakayokuwa nayo wewe. Unatakiwa utoke pahala ulipo uende pahala pengine kwa nyadhifa ya kicheo, lakini vile vile kazini watakupenda sana watu, mabosi zako, wafanyakazi wenzako watakupenda sana, na utashangaa venye mambo yanabadilika. Sasa kuna kazi gani hapa? Kuna kazi gani ambayo unaiona labda hii kazi mpaka si ufanye hivi? Yaani kuna kazi zingine sio mpaka umpelekee mganga kienyeji akufanyie, fanya mwenyewe utapata matokeo. Kwa naongea na bwana mmoja, huyu bwana yuko mkoa wa Geita. Kipindi tumekutana naye katika mambo ya tiba, alikuwa ameshashuka chini zaidi. Basi akaanza kufuatia darasa zangu, kufuatia darasa zangu. Nilipotoa kitabu cha Abjad akakinunua, akaanza kufanyia kazi. Kafanyia kazi ndani ya wiki moja tu. Kuna herufi fulani aliitumia ya kurudishwa kazini, akaitumia hiyo herufi ndani ya wiki moja tu akapigiwa simu, bwana unaweza kurudi kazini eh. Basi akarudi kazini, akaenda katika kazi yake alikuwa akifanya muda mrefu huko, na sasa anasema alhamdulillah, maisha yanaenda vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vingine unajua ni kwa sababu tu ya elimu zetu zinakuwa hazijafikia huko, lakini kama hivi umepata elimu bure kama hivi ukaifanyia kazi, wallahi utakuja kunishukuru siku moja. Na mimi sio lazima unipigie simu unishukuru. Wewe hata ukiniombea dua tu huko uliko, shehe Mungu akubariki, shehe Mungu amfanyie hivi, afanyie wepesi katika mambo yake, hiyo inatosha sana. Lengo letu ni kuwafundisha watu wajisaidie wenyewe. Kwa bwana, wewe kama wewe ni mfanyakazi wataka upandishwe cheo au upendwe sana kazini, iandike hii herufi ya re kwa idadi ya mara 21 katika siku ya Ijumaa kabla ya jua kuchomoza, au katika utawala wa Zuhurati siku yoyote. Sasa Zuhurati utamtafuta katika masaa yale ya siku uliopo, utaandika kwa idadi ya mara 21 herufi hiyo, kisha utaisomea maneno ya Rahmani ya Daima. Unaweza ukachoma ubani Zuhura au ubani Kandari kipindi unaichoma, kipindi unaisomea karatasi hiyo unakuwa unaifusha. Hii ni ziada tunakupa. Ukikosa ubani Kandari na ubani Zuhura, unaweza ukachoma udi rose au udi sandari. Moja kati ya udi zenye mivuto mikali sana hizo. Unaweza ukachoma ukawa unaifusha katika ule moshi moshi. Kisha maliza ukaikunja vizuri ukaiweka katika wallet yako. Wewe iweke tu, hakuna shida yoyote. Wewe iweke kwenye wallet, then nenda kwenye mambo yako. Sasa leo nataka nijibu swali moja ambalo nimeulizwa na watu wengi sana. Nataka nilijibu hapo, japo walikuwa wakiniuliza na wajibu huko huko wanakoniulizia.
Kwamba she, sasa nimeandika hiyo karatasi, hiyo ni Qur'ani, nimeweka kwenye wallet, je, naruhusiwa kuingia nayo chooni? Naam. Unaruhusiwa kuingia nayo chooni kama unavyoingia na simu yako na nguo zako na mavazi yako. Kinachoharamishwa au ambacho hakiko sawa ni ile kufika chooni ukaanza kuisoma Qur'ani, au umefika chooni, ulimuingia ume chooni ukaichukua karatasi ukaifungua ukaanza kuisomea chooni. Lakini kama umeingia karatasi imekunjwa, iko kwenye wallet, iko kwenye pochi, iko kwenye mfuko, hujaifungua, hakuna shida. Na ingekuwa hivyo basi simu zetu zingeanza kuhukumiwa kwanza, sababu sisi karibia watu wengi sasa hivi wenye simu kubwa, smartphone, ndani ya simu kuna Qur'ani mule, lakini anapoingia chooni sio kwamba ile Qur'ani ameifungua, iko kwenye application fulani, simu imefungwa au iko on, lakini hawezi kufika mle akaanza kupekua pekua simu au kuanza kufungua Qur'ani. Kwa hiyo kinachoharamishwa ni kuisoma Qur'ani ukiwa katika mazingira ya chooni, au kuchukua maandishi ya Qur'ani ukaenda nayo yakiwa wazi mpaka chooni. Hilo ndio kosa. Kwa hiyo hapo watu waelewe. Maana kuna maandishi au kuna kauli zinasemwa na wanazuoni wengi kwamba ni haramu kusomea au kuingia na kitu chenye zikiri ya Allah chooni. Sasa kinaingiaje? Kiko wazi, kimefunikwa. Hapo ndipo natakiwa mtu apatambue. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi kusema sasa nikishaandika ile ni Qur'ani, nikiingia nayo chooni na kuaje, nione naiacha wallet nje. Kama umeifungua karatasi huruhusiwi kuingia nayo chooni wala kuisomea chooni hiyo Qur'ani yako au maandishi yako. Lakini kama imefunikwa, imefungwa vizuri, iko kwenye wallet au kwenye pochi yako au kwenye mfuko wako wa suruali, hakuna shida ndugu yangu. Shikilia hapo, twende na somo. Sasa hiyo ni moja kati ya faida za herufi ya re, herufi ya 10 hiyo. Lakini pia herufi hii inaweza kumfanya mtu akawa mheshimiwa. Unaona, inaweza kumfanya mtu akawa mheshimiwa na kupata uongozi anaotaka. Kuwa mheshimiwa ni mfano wewe bwana, wewe una lolote ila unataka uwe kiongozi au unataka uheshimike katika sehemu unapoishi, jamii, mtaani, kitongojini kwenu, kazini kwenu, namna kama hivyo tulivyoelezana katika sehemu ya kwanza. Sasa hii ni kwamba ukiandika herufi hii kwa idadi ya mara 1000, hii herufi ya re, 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 re katika karatasi, lakini sharti lake uiandike usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Si, hapo ni utawala wa Kamali ndio unatafutwa hapo. Uiandike usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Na Kamali ndio anatumika kung'alisha mambo. Unapotaka kufanya mambo yako yang'ae, yaende vizuri, tumia Kamali. Wewe ambaye hujasoma elimu ya masaa, tafuta kitabu cha Barati, soma. Au fuatilia kwenye chaneli yangu hii, andika utawala wa Kamari, utawala wa Mushtara, utawala sijui wa Shamsi, utawala wa Zuhurati, Zohari, Mirikhi, zote nimeshaelekeza katika chaneli hii. Japo ni video za muda mrefu kidogo, kwa hiyo italazimika uwe una scroll zaidi. Unaona bwana, kwa hiyo utaiandika hiyo herufi ya re kwa idadi ya mara 1000 katika usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Kwa hiyo ule usiku Jumapili inapokwisha, tumeingia usiku, basi unaweza ukaamka usiku huo ukaandika. Kisha ukishaandika kwa idadi ya mara 1000, sasa karatasi sio lazima iwe moja, inaweza zikaandikwa na karatasi mbili. Cha msingi hiyo ni herufi re itoshe katika karatasi zako. Lakini ukishaiandika hiyo karatasi herufi re kwa idadi ya mara 1000, unatakiwa uifunge katika kipande cha ngozi ya swala. Kipande cha ngozi ya swala. Sasa swali itakuja, sasa mimi swala nampata wapi? Jamani, kuna zile ofisi za mabwana nyama. Wale mabwana wanaua wanyama wengi sana. Kwa wale wana ngozi za kila mnyama kule, japo sio zote watazitunza, lakini unaweza ukawatembelea ukawaambia, mimi jamani nahitaji kipande cha ngozi ya swala. Watakuuzia, sio kwamba watakupa bure. Ukiwa na jamaa yako labda ndo itakuwa rahisi, lakini kama una jamaa basi wewe unaweza ukapata kulipia kiasi fulani wakakupatia. Lakini Ukijiongeza ukaenda kumuinda swala ukamuua ukiukamata, hiyo ni juu yako mwenyewe. Kwa hiyo karatasi hiyo ifungwe katika kipande cha ngozi ya swala, ndio ifungwe mla. Ina maana ile ngozi ya swala inatakiwa ishonwe kapochi fulani hivi, ishonwe izunguke, alafu then ndio ile karatasi itumbukie, yani iwe kama iko ndani ya kapochi, lakini kapochi kawe ni kangozi ya swala. Nafikiri utakuwa ushanielewa hapo. Ehe, sasa swali linakuja, kwa nini sifungie kwenye ngozi ya mbweha, ya fisi, ya kondoo, ya mbuzi, ya mbwa? Hapana, ndio maana imetajwa ngozi ya swala. Usije ukaleta, kuna watu wanaugawa wanauliza maswali. Sasa shehe, nikikosa ngozi ya swala, sinaweza nikafungia hata kwenye ngozi ya fisi? Sasa hilo litakuwa umelianzisha mwenyewe na ni vizuri ukaendelea kulitafutia jibu mwenyewe. Hakuna mbadala wa ngozi ya swala hapa, upaelewe vizuri. Hakuna mbadala wa ngozi ya, na ndio maana hichi kitendo au ile eneo ni nyeti mno. Halijawekwa option ukikosa ngozi ya swala kachukua hata ngozi ya nguruwe ufungie, hakuna. Inatakiwa patikane ngozi ya swala. Basi ukishafunga mule ndani ukaitumbukiza karatasi yako yenye maandishi ya herufi re yaliyoandikwa kwa idadi mara 1000. Kwa hiyo ni lazima karatasi kama zitakuwa mbili, kama itakuwa moja zitatosha, sawa. Basi hiyo karatasi ukaifanya ikawa kama azma yako, au hicho kipochi chako cha ngozi ya swala umechotumbukiza nani, ukaifanya ikawa kama azma yako, ukawa unatembea nayo. Sasa katika labda mfano wewe ni mgombea labda udiwani, ubunge, uwenyekiti, ukienda kwenye mikutano yako unaenda nako kale, umeweka tu hata mfukoni au kwenye wallet. Basi wale wagombea wenzako wote utakuwa unawapiga chini. Wakipanda kuzungumza watazungumza ya kwao, lakini wewe ukipanda maneno yako yataonekana ni bora kuliko wao. Utakapokana viongozi wenzako mnaoshindana, wewe ndio utakayeonekana ni bora kuliko wao, hata kama una sura ya aina gani, lakini lazima uonekane wewe ni bora zaidi kuliko wengine. Lakini pia utakuwa mheshimiwa na utaheshimika sana katika macho ya watu na katika nafsi yako. Lakini ina sharti moja tu hichi kipengele. Unapotaka kuiandika au kipindi unaiandika, umeshapata uzu wako, umeelekea kibla, umeandaa karatasi zako na kalamu. Kalamu hapo unaweza kuandikia yoyote ile, haina limit uandike kwa kalamu gani. Popote pale ambapo nitakuwa sijataja aina ya kalamu, tumia yoyote, ima nyekundu, nyeusi au blue. Lakini kalamu ya kuandikia zaidi inapendekeza huo unatumia zaidi kutumia kalamu nyekundu. Sasa kama unaandika utakuwa unasema ya Rahmani ya Dayani, ya Rahmani ya Dayani. Kipindi unasema maneno haya ndio unakuwa unaiandika herufi re re hivyo hivyo huku ya Rahmani ya Dayani, ya Rahmani ya Dayani, ya Rahmani ya Dayani, ya Rahmani ya Dayani. Ikifika muda wa kuzikagua kama zimefika ngapi, utasimamisha uradi wako, utazisabu. Ukiona bado zinahitajika kuandikwa zingine, unaendelea ya Rahmani ya Dayani, ya Rahmani ya Dayani mpaka zitimie 1000. Lakini vile vile hiyo azima utakayoitengeneza kupitia karatasi hiyo ikapachikwa kwenye ngozi ya swala, kama wakati wa kulala ukiiweka katika mchegemeo wako, au wengine wanasema mto wa kulalia ule, basi huwa ina tabia ya kuleta ndoto za mambo yako yanayokuja, yani kukupa uongozi au muongozo wa ndoto zinazokuja. Maana kama kuna jambo zuri au baya linakuja, basi utapata kupitia ndoto, ila ni mambo yanayohusu maisha yako. Kwa namna kama hivyo. Inshallah kwa leo tuishie hapa katika herufi ya re. Ni herufi ya 10 katika zile herufi 28 za abjadi, lakini ina faida nyingi mno. Yote atakayetengeneza au kufanya haya tulioelekezana atakuwa mheshimiwa na kupata haya tuliyoyataja. Inshallah hii ni elimu inayopatikana katika kitabu cha Abjadi, kitabu ambacho kimeeleza siri ya herufi za alifu mpaka ye.
Ni herufi ambazo unapoanza kusoma Qur'ani utaanza na hizo hizo alifu, b, t mpaka ye, utaenda utaenda mpaka utafika juzuu. Kutoka juzu utakwenda masafu. Lakini zile herufi unazoambiwaga wewe alifu, b zina matumizi yake, na kila herufi moja inatumikiwa na malaika 70,000. Unaposema alif b, umeshataja au hiyo herufi unayoitaja inamilikiwa au inahudumiwa na makudamu 70,000 wa kimalaika. Kwa hiyo hizo ndo siri mojawapo, na ukitaka uzijue siri hizi nifuatilie kuanzia darasa la alifu la kwanza mpaka la re ambalo leo tumelitoa hili, utakuwa umeshagundua siri ya herufi hizi zinavyofanya kazi kwa namna tofauti tofauti. Na wote waliojaribu kuitumia elimu hii wamepata mambo makubwa mno. Waga nafurahi sana mtu anapofanikiwa ananipigia simu anasema, "Shehe, nashukuru sana. Leo niko hivi, niko vile." Kuna watu wamekuwa matajiri kupitia herufi hizi hizi, na ipo siku nitakuja kukuonesha walioyamiliki kupitia herufi hizi hizi. Nitakutajia wachache, ipo siku, lakini muda bado hujafika kuyafanya hayo. Ila sio kwa ajili ya kukutamanisha, ni kutaka tu kukuonesha kwamba kama wewe umeshindwa, imani yako imeshindwa kukuaminisha unaweza ukafanya na ukafanikiwa. Sasa wapo waliojaribu wakafanya na wameshafanikiwa. Yani wameshafanya na wakafanikiwa. Kwa hiyo kama wewe bado unapata kigugumizi cha kufanya, basi ni wewe tu kwa nafasi yako. Kwa inshallah elimu hii iko katika kitabu cha Abjad. Hichi kitabu huwa kinauzwa shilingi 20,000. Unatumiwa kwa PDF kupitia simu yako au kompyuta yako au laptop yako. Na kupitia simu ni simu kubwa ya smartphone, sio vile vi smart kitochi au viswanswadu havina uwezo wa kupokea kitabu. Lakini ukiwa na smartphone ya aina yoyote yenye ndani yake na WhatsApp au inatumia email, unaweza kupokea kitabu hichi kwa njia ya PDF. Unaweza ukakisomea pia ndani ya simu, lakini pia unaweza ukaenda ukatoa kopi stationery yoyote ya karibu ukapata kitabu cha kushika kwa mkono. Lakini vile vile tuna vitabu vingine kwa ajili ya hichi. Kuna vitabu vya Barati namba 1 kinauzwaga shilingi 15,000 na chenye ni kizuri sana, kina elimu mbalimbali za kiroho, za kiruhania huko. Wale wanaohitaji makudamu wasaidizi wa kufanya nao kazi katika elimu za tiba, katika mambo yao, wawe makuburi dua, ukisoma dua zinakubalika, basi wacheze na hichi kitabu cha Barati namba 1. Pia na namba 2 kipo kinauzwaga na chenye 15,000. Ukivihitaji vyote viwili ni 30,000 kwa njia ya PDF. Lakini pia tuna kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 1 kinauzwaga shilingi 12,000 na namba 2 kinauzwaga shilingi 15,000. Vitabu hivi vimebeba matumizi ya sura aina mbalimbali na jinsi inavyofanya kazi katika kuondosha maradhi, lakini pia katika kutibu matatizo mbalimbali ya kimaisha kama kukosa kazi, kupata riziki, kuvuta, kupiga, kuadhibu, kuhamisha, kuvuruga, kutengeneza. Yameelezwa humo ndani ya vitabu hivi, na kuna dua mbalimbali. Kuna bwana mmoja alinitumia ujumbe kutoka Zanzibar nimuelekeze dua ya uvuvi. Sasa dua ya uvuvi mimi sijafundisha, lakini iko kwenye kitabu. Muda wa kuja kuifundisha sina, au inawezekana si hautoshi. Kwa hiyo vitabu vinakuwa vina siri nyingi. Kwa wale wanaohitaji dua za uvuvi ziko kwenye kitabu namba 2 cha Qur'an, nimeandika huko. Utumie sura gani, uiandikeje, uitumieje mpaka uweze kupata samaki wengi. Mungu ashamaliza kila kitu, zipo huko. Lakini vile vile kuna vile vitabu vya mitishamba, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 1 huwa kina shilingi 7,000, namba 2 kina 10,000 na namba 3 kina 16,000. Vitabu hivi vimeeleza siri nyingi za magonjwa na maradhi mbalimbali yanayotokana na uchawi na majini na jinsi ya kuyatibia maradhi hayo. Lakini pia kuna kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Kitabu hichi hakijaeleza ugonjwa wote unaotokana na uchawi, ila ni magonjwa ya kawaida kama vile pumu, kifua kikuu, ngiri, vidonda vya tumbo, bawasiri, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa ini, ugonjwa wa kifua, na magonjwa mengine mengi makubwa, na yale mnaojua hayana tiba tumeeleza tiba zake huko. Kitabu hicho huwa kinauzwa shilingi 10,000. Jumla vitabu vyote vipo 9 na ukivihitaji ni shilingi 120,000. Ukinunua kimoja kimoja mpaka uvimalize ni 120,000, lakini ukihitaji vyote tunakupa ofa maalum. Ofa hii inakupatia vitabu vyote 9 kwa shilingi 70,000 ya Kitanzania. Hii ni ofa iliyopo, na ukihitaji muda wowote saa yoyote unatumiwa vitabu hivyo kwa njia ya PDF kupitia simu yako ukiwa nchi yoyote. Acha Tanzania, ukiwa nchi yoyote, uwe Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, DRC, Mozambiki, sijui Zambia, Malawi, Marekani, Uingereza, Uholanzi, kote huko vitabu vyangu vinafika na watu wanafanya vizuri, wanavisoma, vinafanya kazi nzuri sana. Kwa kinaweza kukufikia maadamu hii clip imekufikia popote pale, uko pangoni, uko majini, uko juu, uko chini, basi unaweza ukavipokea vitabu hivyo kwa ndani ya dakika 5 tu baada ya kufanya malipo, unatumia vitabu hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakihitaji kitabu kimoja kimoja au ukahitaji vyote kwa pamoja. Ukivihitaji kwa pamoja ndio kuna hiyo ofa, unaweza ukaingia katika mfumo wa ofa ukapata vitabu vyote kwa 70,000. Ukishindwa kutumia ofa hiyo, basi unatakiwa ununue kitabu kimoja kimoja kwa nafasi yako, lakini utakapomaliza kuvinunua vitabu vyote utakuwa umeshalipia tayari 120,000. Kwa maamuzi ni kwako. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.